Ninatangaza kwenye ibada ya leo kwamba bosi wetu hayumo kaburini tena, anaweza kutuponya magonjwa, hayumo kaburini tena, anaweza kuondoa machozi, hayumo kaburini. Alipopigwa amepigwa akawekwa kaburini, amefufuka. Kwa njia hiyo amefufuka na baraka zetu, kwa njia hiyo amefufuka na neema zetu, amefufuka na heshima zetu. Hakuna maumivu tena, maumivu yanatosha pale Kalvari alipopigwa mijeledi inatosha. Ukiwa unatembea tembea kifua mbele, maana Yesu ni hai leo, maana Yesu ni hai. Amekufa inatosha. Kama uko mahali hapa sema haleluya, haleluya, sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kujitangaza akasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, yeye ndiye mzabibu wa kweli, yeye ndiye mkate ulio hai, yeye ndiye ufufuo na uzima, yeye ni uponyaji wetu, yeye ni nguvu yetu. Tukiwa hapa tuogope cha wachawi, tunaweza tukaishi Tanga tukarudi ni wazima, tunaweza tukaenda Sumbawanga tukarudi ni wazima, tunaweza kulala katikati ya waganga wa kienyeji, maana Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda magonjwa. Tunaweza tukaweza kuwa na wachawi hata wasituzuru, maana Yesu ameshinda mauti. Na kwenye ibada ya leo inasema Yesu ameshinda mauti. Uliyekuwa unaumizwa usihangaike tena, tuliye naye ameshinda mauti, alipoteseka imekwisha. Kwa jina la Yesu aliye hai, hapa Ebeneza ni uzima, hapa Ebeneza ni amani, hapa Ebeneza ni ushindi, hapa Ebeneza ni upako. Hata kama nimekwambia hapana, hao nao ni wanadamu waliomsulubisha Yesu. Siku ya tatu alifufuka. Ninatangaza uhai kwa jina la Yesu, uhai, uhai aliyeponye. Ninatangaza uhai, hauko tena kaburini. Ukienda pale kaburini liko wazi, Yesu yu mahali hapa katika ibada ya leo, yuko hapa ili aponye watu. Wengine wanatembea na uchungu, wengine wanatembea na mizigo. Amekuja tayari atutue mizigo. Mizigo ya magonjwa atatua leo, mizigo ya kuonewa atatua leo, mizigo ya uchungu atatua leo. Kwa jina la Yesu akutue mizigo yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Inasema kaburi liko wazi, hakuna kitambaa limefichwa. Aliyewekwa kaburini